Kwenye 246(6) ushahidi upo, tunaenda High Court. Hakuna kuamua tena twende au tusiende. Hakuna tena. Kwa hiyo habari ya tusubiri tena uamuzi ufanyike, mna ushahidi wa kutosheleza? Yes or no? If yes, information to the High Court. If no, enter immediate nolle prosequi. Ndio sheria. Huu uamuzi gani ili iweje? Kama ni 6, hamna option ya kufanya nini? Ya kuenter nolle prosequi kwenye under this. Your option to enter nolle prosequi is 246(5). Hamna ushahidi. If you go to 246(6), you prosecute. Kwa hiyo mheshimiwa, kama wanataka 246, waamuru wapeleke hiyo information mahakama kuu. Tusicheleweshane. Magereza sio mahali pazuri, especially ukiwa death row, sio mahali pazuri. Kama ushahidi umekamilika na mnasema upo, twendeni mbele tukapambane huko. Kama hautoshelezi, enter nolle prosequi now. Hilo ni kuhusiana na hivyo vifungu viwili mheshimiwa. Mheshimiwa, ni kweli kama ambavyo amesema wakili wa serikali mkuu, kila kesi ina mazingira yake. Ni kweli. Mazingira ya Gray Likungu Mataka yetu, upelelezi ulifanyika kabla washtakiwa hawajakamatwa. Washtakiwa wamekamatwa April 1970 na immediately walipokamatwa kesi ikaanza. Upelelezi ulishakamilika. Walikuwepo washtakiwa 9. Ndio mazingira ya kesi. Matukio yaliyokuwa yanalalamikiwa yalifanyika Uingereza, Kenya, Tanzania. Ndio mazingira, ndio circumstances of Gray Likungu Mataka. Na ilichukua miezi 6 na siku 17 kwa mujibu wa President Dufus wa Court of Appeal of Eastern Africa. Mazingira ya Hatibu Gandhi Hati McG yalikuwaje? Matukio ya uhaini waliokuwa wanalalamikiwa nayo yalifanyika kati ya Novemba 82 na Januari 83. Walikamatwa January 8th, 7th and 9th. Upelelezi ushakamilika, ndio wakakamatwa. Kesi ikaanza baada ya kuwa upelelezi umekamilika. Mazingira yale ilikuwa kesi ya mashahidi 140. Matukio yalifanyika Kenya, Lugalo, Kigamboni, Tabora na Chingwea kwenye kambi za jeshi. Watuhumiwa walikuwa military officers. Ndio mazingira ya kesi. Yet, kwa mujibu wa Chief Justice Nyalali, it took a year and 17 days. Mazingira ya kesi hii ni tofauti na yale mheshimiwa. Ni tofauti. Mazingira hapa yakoje? Mshtakiwa ni mmoja. Tukio linalolalamikiwa limefanyika siku moja kwenye mkutano uliohudhuriwa na wanachama, waandishi wa habari, umetangazwa mtandaoni live. Live. Wameyachunguza kwa siku 4.
Ndio siku ya tano wakanikamata. Kwa hiyo wanachunguza kitu, ni mazingira gani ambayo yanafanya tuwepo hapa mpaka sasa hivi, kama sio njama au uzembe ambao nimeuzungumza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.